Zoa TV ndio chimbo pekee tunazidi kuhakikisha kuwa mambo yote unayapata hapa ndani ya Zoa TV, lakini sisi tunakusogezea stori zote ambazo zipo kwenye mitandao ya kijamii ipasavyo, unayefahamu kipi ambacho kinaendelea. Kwa siku leo tunakusogezea story ambayo imewakabili ndugu zetu wasemaji wawili ikiwemo Ahmed Ally pamoja na ndugu yetu Ally Kamwe. Hawa ni watu ambao wiki ilipoanza walipitwa na TFF na kamati ya maadili kuhusiana na mambo ambayo yaliwakabili wao kama wao, lakini mmoja wapo pia amesemekana kuwa alishtakiwa na Yanga kuhusiana na swala ambalo alilifanya, maana kwamba Ahmed Ally yeye alishtakiwa na Yanga, Yanga ndo walimpeleka kwenye kamati ya maadili kuhusiana na statement ambayo alizungumza wakati akifungua tawi. Sasa hiyo statement ambayo alizungumza ni kwamba alisema kuwa Yanga ni adui yao namba 1, lakini adui yao namba 2 ni Singida Black Stars. Sasa wana Yanga pia wakatafsiri kwa upande wao, lakini kumbuka kuwa wazee wa Yanga kipindi cha nyuma kidogo hapa walizungumza mengi kuhusiana na Simba kuwasema sana na kuwabeza sana kuwa wakishinda watu wa Simba wanasema kuwa wana matawi yao ambayo wanapata pointi na vitu kama hivyo, lakini unakuja kuangalia kwa haraka haraka pia hayo matawi ambayo wanazungumzia ni timu nyingi sana ambazo wanazizungumzia. Ukiangalia timu ambazo wanazizungumzia imekuwa mjadala mkubwa sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na namna ambavyo wanachukuliwa kuwa wao wanapata hivi, wanapata pointi kupitia timu fulani na vitu kama hivyo. Hiyo inawakera sana mpaka wazee wakatoka kuzungumza. Lakini ukija kuangalia kwa siku ya leo ambayo nakuambia hapa ni kwamba baada ya kuitwa kwenye kamati ya maadili wasemaji wote wa timu zote mbili, Simba pamoja na Yanga, Ally Kamwe pamoja na ndugu yake Ahmed Ally walivyoitwa, naona kabisa kuwa Ahmed yeye ameambiwa kuwa hana hatia yoyote kwa sababu amekutwa ana hatia. Sasa hatia inamaanisha kuwa hili swala ni kisheria kabisa, lakini ndugu yetu Ally Kamwe za ndani kabisa zinasema kuwa yeye amefungiwa miaka 2, lakini sasa hivi mtu ambaye anategemewa kuchukua nafasi yake Manara. Manara mwenyewe ameshawahi kufungiwa miaka 2 na ilisababishwa na fainali ambayo ilipigwa FA, ilikuwa fainali ya FA ambayo ilipigwa pale Arusha kwenye uwanja wa Arusha pale. Ilipigwa fainali nzuri sana, lakini Manara alikuwa na paniki kubwa sana kuhusiana na fainali na yeye alikuwa msemaji wa timu. Hatimaye akapaniki na akazungumza vibaya mbele ya kiongozi wa TFF, rais kabisa Wallace Karia, na baadaye tukaja kuona ameomba msamaha na vitu kama hivyo. Lakini mara ya kwanza naweza kusema kuwa Yanga sio mara yao ya kwanza kufungiwa kwa Manara. Alishawahi kufungiwa msemaji wao ambaye alikuwa anaitwa Jerry Muro, ndo mtu ambaye aliwahi kufungiwa pia naye kipindi anajibizana sana na Manara, walikuwa wanashindana sana, lakini baadaye akaja akafungiwa. Lakini Manara pia amefuatia Ally Kamwe kama statement ikitoka ofisini moja kwa moja kuhusiana na kufungiwa kwake, atakuwa ni mtu wa tatu pia kufungiwa pale. Lakini posti ambayo Ally Kamwe aliiposti ni kwamba alisema, na leo sio mara ya kwanza, huu ni mwendelezo, ni kama mechi 10 mfululizo, kila mechi ya Makolo huwa na mijadala redioni kuhusu makosa ya waamuzi wanaonufaika Makolo kupata ushindi. Mara wapinzani wananyimwa penalty, mara wapinzani wananyimwa magoli halali, mara mijadala ya Makolo akifunga magoli ya offside na waamuzi wanayakubali. Tunasikia pia mijadala ya penalty nyingi za mchongo zinazowanufaisha Makolo. This time is too much, na inatupa wasiwasi kama haya. Anasema huwa yanatokea kwa bahati mbaya, kwa kichaka cha makosa ya kibinadamu. Sasa unaweza kuangalia namna gani aliandika hiyo post moja kwa moja kuwaongelea na kuzungumza na waamuzi, lakini kumbuke kuwa sheria inasema hivi, ni kosa msemaji wa timu kumsifia au kumkosoa refa. Kwa hiyo sasa hiyo sheria ipo, na kuna wakati Ahmed Ally pia aliulizwa swali la waamuzi akaikumbusha hii sheria akasema yuko timamu vibaya mno, kumaanisha kuwa yupo timamu kiakili kuhusiana na sheria ambazo zimewekwa na TFF kuhusiana na kuzungumza mambo ya marefa, na hichi kimesababisha kuwalinda marefa na kusababisha marefa wao kama wao watambue namna ambavyo wanaweza kufanya ndani ya pitch. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani mambo yalivyo. Yote kwa yote ni kwa sababu ya tetesi ambazo zinaendea. Haji Manara anaenda kuchukua nafasi ya Ally Kamwe kama hii taarifa itakuwa ni ya uhakika kuwa amefungiwa miaka 2, na sisi tunasubiri kama wewe unavyosubiri hapo. Hii taarifa ikitoka TFF tunakusogezea hapa ndani ya Zoa TV. Endelea kuwa mwanafamilia, bonyeza alama hiyo hapo chini ya subscribe, alafu endelea kuwa mwanafamilia. Tunazidi kuhakikisha kuwa stori zote kale zitakufikia popote pale ulipo.